Tumia yai la bata kumkomesha adui yako mpaka kifo. Yai la bata linatenda miujiza sana. Naitwa Tabibu Lois, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, na ukaribisha katika familia yetu hii ya Tiba Lishe, Tiba Mbadala, Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe, ninaamini Mungu yupo na anakaa ndani yetu. Ili miujiza ya Mungu aweze kutenda kazi, lazima utamke halafu ufanye kitendo. Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo ukiamini universe, ukatamka kwa maneno dunia ikasikia, ukafanya kwa kitendo, subiria muujiza, universe ikubariki. Sasa leo nitafundisha juu ya yai la bata. Kabla sijaongelea yai la bata, nitamuelezea ndege mwenyewe bata alivyo. Kwa wale ambao mmewahi kufuga bata katika majumba yenu, bata huwa haugui. Bata huwa haugui. Bata ni ndege wa ajabu sana, ana uwezo wa kupaa juu ya angani, ana uwezo wa kuogelea juu ya maji na ana uwezo wa kutembea juu ya ardhi. Kwa hiyo hiyo ndiyo maajabu ya ndege aitwaye bata. Sasa yai lake lina nguvu sana, yai lake lina miujiza sana, na yai lake lina uwezo wa kumkomesha adui yako mpaka kifo. Adui yako kwa mapigo akapata mikosi balaa kwa kutumia tu yai la bata. Utafanyaje sasa? Jinsi ya kutumia nguvu ya yai la bata. Utachukua yai la bata moja, halafu utachukua na pilipili inaitwa alligator pepper. Alligator pepper bahati mbaya haipatikani sana Tanzania, lakini ukikosa hiyo pilipili inaitwa alligator pepper, nafikiri ukienda masoko ya Dar es Salaam, mle masoko ya tiba asili unaweza ukaipata alligator pepper, inatokea nchi ya Ghana na nchi ya Nigeria. Basi ukikosa pilipili aina ya alligator pepper, utatumia pilipili manga. Pilipili manga inapatikana kila soko. Utachukua punje 7 pamoja na yai moja la bata. Halafu ukishachukua yai moja la bata utaliweka katika mkono wako na uongee. E Mwenyezi Mungu, nimekuwa na maadui hawa hawa hawa. Adui anaweza kawa ni binadamu, adui anaweza kawa ni umaskini, adui anaweza kawa ni magonjwa, adui anaweza kawa ni kutokufanikiwa. Kila unachofanya unachogusa hakifanikiwi. Kwa mara nyingi maadui wako wa aina hizo. Kuna binadamu, kuna matatizo, kutokufanikiwa. Kwa hiyo utachukua ile utamwambia Mwenyezi Mungu ambaye umeumba yai hili la bata. Ndani ya yai hili kuna uhai, kuna damu, kuna maji, kuna ulimi, kuna macho, yani kuna manyoya. Kuna maajabu ya huyu ndege yote yako ndani ya hili yai. Ndege huyu anaweza kupaa angani, kuogelea juu ya maji na kutembea juu ya ardhi. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya hili yai ukapate kuniondolea mikosi unaitaja. Mikosi labda kutokufanikiwa, umaskini, kuishiwa mpaka fedha ya kula. Unajua umaskini wa mwisho kabisa ni ule mpaka unaishiwa hela ya chakula. Huo kwa kweli sasa huyo ni roho ya umaskini ya hali ya juu. Hiyo kwa kweli inahitaji kupigwa. Kwa hiyo ukishamaliza kuchukua, utachimba shimo. Ukishachimba shimo, utachukua zile pilipili manga punje 7 au ukipata alligator pepper punje 7. Pilipili alligator. Alafu utanyunyiza ndani ya hilo shimo. Utachukua yai lako la bata, utaweka kwenye hilo shimo, utafukia kwa muda wa siku 7. Jitahidi watu wasione, iwe ni siri yako. Fukia sehemu ambayo sio rahisi mtu kuchimba au paka kuchimba au mbwa. Halafu baada ya siku 7, utalifukia kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 nenda ufukue kwa mikono, usifukue na jembe. Fukua na jembe unaweza ukalipasua kwa sababu halitakiwi kupasuka. Utaenda siku ya 8 asubuhi utaenda ukalifukue. Halafu ukishalifukua utalifuta udongo, usilioshe. Lifute tu na mikono. Halafu utachukua marker pen. Ukishachukua marker pen, utaandika juu ya lile yai la bata. Nataka kama mtu amekukosea, labda ni mtu ni adui yako anakukosesha maisha hapa duniani, andika majina yake matatu juu ya yai la bata. Matatizo yako yote, labda umaskini, kuishiwa fedha, kutokupata mafanikio, kutokupata kazi, magonjwa sugu, andika juu ya hilo yai la bata matatizo yako yote. Bahati nzuri yai la bata huwa ni kubwa, kwa hiyo unaweza ukaandika.
Baada ya hapo utalichukua tena ile yai la bata. Utatabiri tena kwa nguvu ya yai hii la bata. Tamka mara 7. Matatizo yangu yote na kwenda kuyazika tena kwa mara ya pili, iwe mwisho wa matatizo yangu yote, umaskini, kuishiwa fedha. Utalichukua tena lile yai la bata, utaenda kulizika tena kwa mara ya pili. Utalizika kama kawaida, utachukua tena punje 7 nyingine za pilipili manga, unaweka yai juu yake, unafukia tena kwa mkono. Utalizika tena kwa mara ya pili kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utaenda ukalifukue tena lile yai. Halafu utaliweka ndani ya mkono wako. Utatamka, kuanzia leo, wewe fulani, kama ni adui yako ni binadamu, utanichokoza kwa kulipa kwa kifo chako, kwa ajali, kwa upanga, kwa moto, chochote utakachonifanyia, hivi nilivyotamka ndivyo itakavyokuwa. Kama ni umaskini, ewe umaskini, kuanzia leo ndio mwisho wako kunifuatilia maisha yangu. Mimi fulani, unajitaja jina lako, mimi fulani. Ukinifuatilia, utanifuatilia kwa kifo chako, kwa kuzika hata mtoto wako, kwa mkosi wowote na nuksi yote. Taja, taja, taja hata dakika 10. Taja kwa hasira. Yaani unaongea kama vile umeshikwa na hasira. Kama ni ukosa kazi, kama ni kitu kibaya, halafu utalichukua ile yai, utasema na kupasua. Kama vile yai ile ambavyo uhai unakwenda kuisha, ndivyo mwisho na kifo chako ewe adui yangu. Kama ni umemwandika jina juu ya yai unamtaja, kama ni ukosa kazi unataja, kama ni umaskini, kama ni kuishiwa, alafu utalipasua lile yai. Utamshukuru Mungu, alafu tusubiria nguvu za ulimwengu zitende miujiza. Ndio itakuwa mwisho wa matatizo yako. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya yai la bata. Lina nguvu sana. Ndege huyu kama nilivyosema, ana uwezo wa kupaa juu ya anga, ana uwezo wa kuelea ndani ya maji, hata ukimzamisha hazami. Ana uwezo wa kupaa juu ya anga, kuelea juu ya maji na kutembea juu ya ardhi. Kwa hiyo ni ndege ambaye haugui magonjwa yoyote. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya yai la bata. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini kwamba ndani yangu, ndani yako kuna mitetemo. Amini kwa dini yako yoyote. Kikubwa amini, tamka, fanya kitendo. Halafu subiria nguvu za asili. Yai limeumbwa na Mungu. Bata ameumbwa na Mungu. Kikubwa ni unavitumiaje vitu vilivyoumbwa na Mungu. Vitu vilivyoumbwa Mungu vinatenda miujiza, vinatusaidia katika maisha yetu, katika matatizo yetu. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi kwenye mfuko wa kizazi kwa wanawake, fibroids, kwa muda wa wiki 4. Uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, ugumba, mirija, chango, yote natumia kwa muda wa wiki 4. Ninatibu uvimbe wa tezi dume, prostate, kwa muda wa wiki 4. Ninatibu ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na unapokuwa unajisaidia vinauma sana. Ninazo dawa za kushusha pressure. Pressure hata kama imekusumbua kiasi gani, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, inakaa nomo, na ili isipande tena utatakiwa kufanya mazoezi mara kwa mara na kuepuka vyakula vyenye wanga kwa wingi. Utakula zaidi ndizi, utakula zaidi viazi mviringo. Kwa vyakula vya wanga, ile starch tutavipunguza sana kwa asilimia kubwa. Tunazo dawa za kushusha kisukari, ugonjwa wa kisukari, sukari iko juu. Mpendwa mtazamaji, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa unaoharibu mwili wako na kiungo kimoja kimoja. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha, macho yenye vinyama machoni, macho yanayoona mawingu. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asthma, mafua sugu unatumia kwa wiki 3. Tunazo dawa za mifupa, magoti, unashindwa kuchuchumaa, kuinuka, mifupa inauma sana, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za figo, ini pamoja na kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Lakini kwa wewe ambaye una matatizo ya kiroho, kwa mfano napigiwa simu, dada mmoja ananipigia simu ananiambia wamefungua miradi na mume wake, miradi ya maendeleo, makampuni manini, halafu wakaleta dada mmoja kuja kufanya pale kazi katika ile ofisi, halafu yule dada akaiba mume wa yule mama. Kwa hiyo yule mama ameachwa, ametolewa kwenye miradi, yule dada anamiliki.
Huwa nafundisha mara nyingi kwamba shetani hapendi ndoa, shetani anavunja ndoa. Achilia pigo moja. Mapigo ya Mungu yako mengi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza, Mungu alimwambia Musa, Farao baada ya kuwa amewakatalia katika ile nchi ya Misri, liko pigo moja bado. Piga kwa pigo moja la Mungu. Mapigo ya Mungu, kuna kifo, kuna tauni, magonjwa yasiyotibika, kuna upanga kukatwa mwili, maana yake ni kuna maajali, kuna nini, lakini sio mwili wa kawaida, lazima uachilie kwa mdomo ili Mungu atende muujiza. Halafu kuna wanyama wakali, watu wakorofi, unaachilia mapigo ya Mungu. Yameandikwa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 14 mstari wa 21, mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Halafu na katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza, liko pigo moja bado. Achilia mapigo kwa adui anayetesa ndoa yako. Achilia mapigo kwa adui anayetesa maisha yako. Kwa hiyo tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9 kwa ambao una matatizo, maisha ya songi, ndoa imevurugwa kama hivyo, biashara ziendelei, familia imevurugika, ndoa zako, watoto wako kwenye matatizo ya kesi, mikosi mbalimbali, mpaka unawaza kujiua au kukimbilia. Tumia dua za novena. Ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9 mchana na usiku, na matokeo utaona kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Mungu huwa utaona miujiza ya Mungu, utaona miujiza ya ulimwengu ulioumbwa na Mungu, utaona matendo makuu ya Mungu. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tuma message kwenye WhatsApp, comment, nitajibu message zote. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.